Furahi kuwa hapa wapendwa. Nimetoka mbali kote huko kuja kushiriki na nyinyi neno la Bwana. Haleluya, haleluya. Na ninajua kuna makusudi ya Bwana kwa ajili yako wewe na familia yako. Haleluya. Najua Mungu anakwenda kujidhihirisha. Najua Mungu anakwenda kutenda makubwa. Haleluya. Basi kaeni wapendwa. Kwa majina naitwa Matilda. Nimetoka Kigali kama mlivyoambiwa, lakini mimi ni Mtanzania. Nimezaliwa Tanzania, nimekulia Tanzania. Pamoja na kwamba nimerudi kule, lakini mimi ni Mtanzania. Kwa hiyo nimerudi kwetu. Haleluya. Nimerudi kwetu, najisikia amani, najisikia furaha, najisikia niko nyumbani. Alafu nawashukuru Watanzania kwa ukarimu. Amen, amen. Nipo hapa na familia ya pasta ambaye ni kaka yangu na wifi yangu pale, wananitunza mpaka nimeanza kuwa mweupe sasa. Yaani wananitunza. Haleluya. Wamenionyesha upendo mpaka najisikia niko nyumbani. Sijui kama nitarudi tena Kigali au nitabaki hapa, sijui. Wifi ananitunza vizuri sana. Haleluya. Mbarikiwe wapendwa. Familia yangu imeniambia niwasalimie. Amen, amen. Hata mchungaji wangu amenibariki kwamba nije huku. Haleluya. Amenibariki, anajua nimekuja kabisa kwamba nimerudi nyumbani, maana anajua ninaipenda Tanzania. Kwa hiyo wapendwa, ninawapenda kwa jina la Yesu. Haleluya. Ninamshukuru mchungaji ambaye amenikaribisha. Ninajisikia kabisa kwamba kuna makusudi ya safari hii. Nimetoka mbali, ni siku tatu njiani mpaka kufika hapa. Kwa hiyo najua Mungu ana jambo. Najua Mungu ana jambo. Haleluya. Basi mchungaji ubarikiwe sana. Lakini sasa wapendwa, kwa sababu nimetoka huku miaka mingi, Kiswahili changu mtakisikia kina machenga machenga, cha wasiwasi. Lakini najua Roho Mtakatifu atakwenda kutenda. Haleluya. Najua Roho Mtakatifu atakwenda kufanyaje? Kutenda. Haleluya. Wameshatuombea, tumeabudu, tumesifu. Kwa hiyo tunakwenda kabisa kulisikia neno la Mungu, tuko tayari. Na najua Roho Mtakatifu yupo. Haleluya. Nani ameshabarikiwa na mambo yaliyopita? Nyimbo, sifa, tumemwimbia Bwana, tumecheza. Kwa hiyo uwepo wa Bwana upo na unatawala. Haleluya. Uwepo wa Bwana upo na unatutosha. Haleluya. Basi acha twende moja kwa moja tukasome neno la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Je, ni nani anategemea kuondoka na jambo jipya leo? Nani anategemea Mungu anakwenda kutenda? Nani amejiandaa kupokea utukufu wa Bwana? Nani huyo amejiandaa kupokea muujiza? Shangilie Bwana kwa makofi na sifa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Sijui nani atanisomea kwa sababu Kiswahili changu lakini ikibidi hata Kinyarwanda nitaongea kwa sababu Roho Mtakatifu yupo. Kwani si huwa tunanena kwa lugha jamani? Lugha zote Roho Mtakatifu anaweza kutafsiri. Amen, amen. Haleluya. Haleluya. Basi leo hii tutakwenda kuongelea juu ya utii. Utii, mnaofahamu utii? Kutii. Mtoto mwenye busara, mtoto mwenye akili, mtoto mzuri, mtoto muungwana anakuwa na utii. Haleluya. Anakuwa na utii. Leo hii Mungu anatukumbusha kuhusu utii. Bwana Yesu asifiwe. Basi somo letu la leo linasemaje? Kichwa cha habari kichwa cha neno hili kinasema kwamba utii ni njia ya mafanikio. Utii ni njia ya mafanikio. Yaani kwa maana kwamba ukitaka kufanikiwa inabidi uwe mtiifu. Haleluya. Ukitaka kufanikiwa sehemu yoyote na katika mambo yote unayoyafanya inabidi uwe mtiifu. Iwe ni kazini, iwe ni nyumbani wewe mama, iwe ni watoto, iwe ni kina baba, iwe kanisani, inabidi tuwe watiifu ndio tutakwenda kufanikiwa. Haleluya. Utii ni njia ya kufanikiwa. Ina maana kwamba utii unabeba mafanikio yetu. Haleluya. Ina maana kwamba utii unabeba mafanikio yetu.
Kwa hiyo tukitaka kufanikiwa ni lazima tuwe watiifu mbele za Bwana. Haleluya. Kama tunataka kufanikiwa, tuwe watiifu mbele za Bwana, tumsikilize Bwana, atuongoze, atuelekeze, atushauri. Akikwambia pita hapa, unapita hapa, kwa sababu Mungu ndio anajua maisha yako yanapaswa yaweje. Haleluya. Basi ukitaka kufanikiwa sehemu yoyote na siku yoyote ile, ni lazima uwe mtiifu, ni lazima uwe tayari kumsikiliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uwe tayari kuwasikiliza wale wanaokuongoza, ndipo utakwenda kufanikiwa. Watoto ni lazima mwasikilize wazazi, ndipo mtakwenda kufanikiwa. Haleluya. Kina mama ni lazima tuwasikilize waume zetu, ndipo tutakwenda kufanikiwa na kujenga miji iliyo imara. Na kina baba ni lazima wawe watiifu pia, na kushauriana na wake zao na kushauriana na jamii nzima, ndipo tutakwenda kuyaona mafanikio ya Bwana. Haleluya. Kwa hiyo utiifu ndio njia ya mafanikio. Kama unataka kufanikiwa, kama unataka kuona ukuu wa Bwana, ni lazima uwe mtiifu katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uwe mtiifu katika mambo yote. Hakuna njia za mkato, hakuna njia za panya, hakuna kujiongoza, hakuna kufanya mambo unavyoyataka. Ni lazima uwe mtiifu mbele za Bwana, ndipo utakwenda kuona wema wa Bwana. Haleluya. Ni lazima uwe mwaminifu na uwe mtiifu, kwa sababu mtu ambaye sio mwaminifu hawezi kuwa mtiifu, si ndio wapendwa? Mtu ambaye sio mwaminifu mara nyingi hawezi kuwa mtiifu, na sijui kama ni mara nyingi, mara zote. Haleluya. Kwa hiyo wapendwa, utiifu ndio njia inayobeba mafanikio yetu. Ukiona mambo yako yanakwama, ukiona mambo yako hayaendi vizuri, kaa chini utafakari, ujiulize, je, mimi ni mtiifu mbele za Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Jiulize, mimi ni mtiifu mbele za Bwana au kuna mahala nimeenda kinyume na matakwa ya Bwana? Haleluya. Watoto ambao sio watiifu darasani, watoto wazuri, mnanisikia? Watoto ambao sio watiifu darasani, wanachelewa, wanacheza darasani, hawawezi kufaulu kwa sababu sio nini? Sio watiifu. Haleluya. Na sisi mbele za Bwana wote ni watoto. Tusipokuwa watiifu tutakwenda kukwama katika mambo yetu. Haleluya. Kwa maana hiyo, mpendwa, jitafakari, ujiulize, ni kwa nini mambo yangu yanakwama? Mbona mambo hayaendi vizuri? Mbona nafanya biashara lakini mambo hayaendi vizuri? Mbona ninaenda kanisani ibada zote ninakuwepo lakini bado mambo hayaendi vizuri? Hebu kaa utafakari na ujiulize, ni wapi nimeenenda kinyume na matakwa ya Bwana. Haleluya. Wapendwa, ili tufanikiwe katika mambo yote inatupasa tuwe watiifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatupaswa tuwe watiifu. Sauti ya Bwana ipo kutuongoza. Ukitaka kupita huku huku, alisema kwamba utaisikia sauti yangu ikitoka nyuma na kukwambia hii ni njia. Basi ili uweze kuwa mtiifu, jifunze kutembea na Bwana, jifunze kumsikiliza Bwana, jifunze kuwa mtiifu. Ndipo hapo utaenda kuona ukuu wa Bwana katika maisha yako yote. Haleluya. Kuna mtu anabarikiwa jamani? Utiifu ni njia ya mafanikio. Ukimwona mwenzako anafanikiwa, hebu msogelee umuulize, inakuwaje? Mbona wewe biashara zako zinazidi kusonga mbele? Mbona wewe mambo yako yanakuwa mazuri? Mbona wewe mji wako uko imara? Utamkuta kwamba yeye ameshajijengea tabia ya utiifu. Haleluya. Tabia ya utiifu wapendwa, ni tabia itakayotufanya tufanikiwe na tuone wema wa Bwana. Haleluya. Tuone wema wa Bwana na tutajikuta tunapiga hatua siku hadi siku, kimwili na hata kiroho. Tukiwa watiifu tutaiona neema ya Bwana. Haleluya. Aha. Basi huyo mtu kaka yangu atatusomea. Tunakwenda kusoma neno la Bwana katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya 16, anzia pale mstari wa 29. Jamani, Kiswahili changu kinaeleweka kweli? Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Wafalme wa Kwanza sura ya 16, tuanzie mstari wa 29 pale. Haleluya. Hey, Bwana ni mwema. Sura ya 16 mstari wa 29 kakaangu.
Amina.
Sura ya 16, Wafalme wa Kwanza. Kuna mtu kafika, anaweza kusoma mtu mwingine aliyefika. Haleluya. Wafalme wa Kwanza sura ya 16 tayari. Mstari wa 29.
Amen. Nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Amen.
Wafalme wa Kwanza 19 29.
Yeah, tuanze na 29.
29, okay, nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Amina.
Neno la Bwana linasema, Ahabu mwana wa Omri alianza kutawala juu ya Israeli katika mwaka wa 34 wa Asa mfalme wa Yuda. Akatawala Ahabu mwana wa Omri juu ya Israeli katika Samaria miaka 22. Ahabu mwana wa Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana kuliko wote waliomtangulia. Ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamwoa Yezebeli binti Ethbaali mfalme wa Sidoni, akaenda akamtumikia Baali akamsujudia. Akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali aliyoijenga huko Samaria. Ahabu akaifanya Ashera. Ahabu akazidi kumghadhabisha Bwana Mungu wa Israeli kuliko wafalme wote wa Israeli waliomtangulia. Katika siku zake Hieli Mbethlehem akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa Yoshua mwana wa Nuni.
Asante. Tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Tunamsikia huyo Ahabu kwamba alikuwa ni mfalme. Alikirithi kiti cha ufalme kutoka kwa baba yake. Baba yake alishatangulia mbele za haki. Kwa hiyo akakirithi kiti cha enzi, akakirithi kiti cha ufalme, akawa ni mfalme. Lakini neno la Bwana linasema kwamba aliyafanya mambo mabaya, hakumheshimu Mungu, akaenenda katika njia zake anazozitaka yeye bila kumheshimu Mungu na bila kujua kwamba asingeweza kuwa mfalme kama si Mungu. Haleluya. Hatuwezi neno lolote wapendwa kama si Mungu. Hatuna tunaloliweza. Basi yeye alipourithi ule ufalme akaanza kuenenda anavyotaka. Neno la Bwana limesema kwamba alifanya mambo mabaya kuliko wafalme wote waliomtangulia. Haleluya. Kuliko wafalme wote waliofanyaje? Waliomtangulia. Subiri kidogo. Kuyatenda makosa ya Yeroboamu mwana subiri kidogo. Akatawala Ahabu mwana wa Omri juu ya Israeli, Samaria. Umeona hapa mstari wa 30 anasema Ahabu mwana wa Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana kuliko wote waliomtangulia. Yeye akawa wa kwanza kuyatenda mabaya. Haleluya. Hakumheshimu Mungu. Akajisahau kwamba ni Mungu ameyatenda makuu katika maisha yake. Haleluya. Akamwoa nani? Akamwoa Yezebeli. Akaanza kuabudu miungu wengine. Haleluya. Akaanza kuabudu miungu wengine, akayajengea majumba, akawa anayaabudu. Yaani akamsahau kabisa Mungu wa Israeli. Haleluya. Akamsahau Mungu wake, Mungu wa baba yake. Akafanya mambo ambayo yalimkashifu Mungu wake. Haleluya. Hakumheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kama sisi ni watoto wa Mungu, kama sisi ni walokole, kama sisi ni Wakristo, inatupasa kuwachagua marafiki walio wema watakaotusaidia katika njia ya Bwana. Haleluya. Inakuwaje giza na nuru vinachanganyikana? Akamuoa Yezebeli.
Na alivyomwoa Yezebeli akafuata kabisa miiko ya kina Yezebeli, akamsahau Mungu wake, akamweka pembeni. Yaani mpaka Biblia inasema kwamba aliyafanya mabaya mbele za Bwana na akaenenda katika njia zisizompendeza Bwana kuliko wafalme wote waliomtangulia. Ina maana kwamba alimchukiza na kumuudhi sana Mungu wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaenda kuabudu miungu wengine. Bwana asifiwe. Tuendelee mtumishi wa Mungu, sura ya 17.
Basi nitasoma sura ya 17. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimemwamuru kunguru wakulishe huko. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta, ulio mji wa Sidoni.
Uende wapi?
Sarepta, ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi
Basi kwanza ngoja tusubiri. Mji wa Sereta ndivyo inavyosomeka.
amen. Serepta.
Sarepta. Sarepta.
Sarepta.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi baada ya kumchukiza sana Mungu, baada ya yale maudhi, baada ya zile njia zake anazoenenda kinyume na matakwa ya Mungu, Mungu akachukia sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ghadhabu ya Mungu ikamshukia. Mtumishi wa Mungu Eliya akamwambia Ahabu, kama Mungu aishivyo, haitanyesha tena mvua mpaka nitakapotamka neno. Kama mimi ni mtumishi wa Mungu, haitanyesha mvua kwa matendo unayoyatenda yanaudhi, yanamkejeli Mungu, yanamtukana Mungu. Kwa hiyo nimesema kama mtabiri wa Mungu, haitanyesha tena mvua mpaka hapo nitakapotaja neno jingine. Haleluya. Wapendwa, tukumbuke kwamba tunapoenenda kinyume na njia za Mungu, kuna mambo mengi yanatuijia kama adhabu. Kuna mambo mengi yanatuijia na pengine hatujui inatokeaje. Unaanza kujiuliza, hivi kwa nini mimi? Kwa nini sina amani? Kwa nini magonjwa nyumbani kwangu? Kwa nini matatizo? Kwa nini njaa? Kwa nini nini? Yaani yanatokea mambo mengi kwa sababu ya kutokuwa watiifu mbele za Bwana. Haleluya. Inabidi tujichunguze. Kama unaona matatizo yanakuja, tatizo baada ya jingine, hebu kaa uchunguze njia zako. Labda kuna mahali unaenda kinyume na Mungu. Labda kuna mahali unaongoza maisha yako kadiri ya matakwa yako. Wapendwa, tupo kumtii Mungu, tupo kuenenda katika njia za Bwana. Sisi ni watoto wa Mungu, ni lazima tumsikilize baba yetu ili tuzidi kuona mkono wa Bwana, ili tuweze kutofautiana na wale wasiomwabudu Mungu. Haleluya. Basi Mungu akachukizwa sana na tabia za Ahabu, na ikasemekana kwamba haitanyesha tena mvua mpaka hapo mimi mtabiri wa Mungu, mimi mtumishi wa Mungu nitakapotamka. Haleluya. Basi Mungu akalikubali hilo neno la Eliya. Mungu akaweka nini? Akakubali. Akaweka sahihi kwamba aliyoyatamka Eliya mwanangu na yatakuwa hivyo. Haleluya. Basi mvua haikunyesha tena, ukawa ukame. Shida zikaanza. Yaani mtu mmoja anasababisha shida nchi nzima. Mtu mmoja anaweza kabisa kuleta laana kwenye familia. Wewe peke yako unapoenenda kinyume na matakwa ya Mungu, unatosha sana kuifanya familia yako ikaishi katika shida na dhiki.
Wapendwa, tupo kubariki watu, tupo kubariki familia zetu. Kama umepewa kazi uko ofisini, hebu kuwa mtiifu ili familia yako ibarikiwe. Wewe baba, hebu uongoze mji wako vizuri kwa kumtii Mungu na kumsikiliza, ili watoto wako wakuwe katika njia za Mungu, kesho wawe baraka kwako na hata baraka kwa taifa zima. Haleluya! Yale tunavuna tulichokipanda, yale tunayoyafanya mazuri, tunapompendeza Mungu, basi baraka zinaenda mpaka kwa watoto wetu, mpaka kwa wajukuu, mpaka kwa vitukuu, kwa sababu tumesimama vizuri na Mungu. Haleluya! Kwa sababu tumesimama vizuri na Mungu. Basi huyu bwana Ahabu akashindwa kabisa kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hili linanikumbusha au linanifanya nifikirie jinsi watu wengi wanavyokwenda mbele za Bwana wanalia. Utamkuta mtu akiwa hana kazi, siku zote yuko kwenye ibada, siku zote yuko kwenye ibada. Kwenye kwaya utamkuta, usafi kanisani utamkuta, shughuli mbalimbali za kanisa utamkuta, lakini akishapata kazi, kwa heri na kanisa. Bwana asifiwe. Kwa heri na kanisa. Nimekuwa bize siku hizi, niko bize, niko kazini, sipati muda, siwezi kuonekana, jamani, siwezi, nitashindwa, nitaharibu kazi. Yani sababu zinakuwa chungu mzima. Ina maana kwamba baraka za Mungu ndio zinatuweka mbali na Mungu tena jamani. Inapaswa iwe hivyo kwamba Mungu amekubariki basi ndio kanisani huonekani tena. Haleluya. Kuna mtu mmoja aliwahi kunielezea, sijui ni mtu mmoja au nilisoma labda mahala, mama mmoja hakuwa na mtoto, kila siku kwenye maombi, mafungo yasiyoisha, kanisani anakuja asubuhi na mapema, anamlilia Mungu. Unajua kina mama tunavyowapenda watoto, si mnajua? Akamlilia Mungu, mafungo, sadaka, vitu vingi. Baada ya kumpata mtoto, akaisahau njia ya kuja kanisani. Kwa heri. Akikutana na wapendwa wanamuuliza, mpendwa, mbona siku hizi hatukuoni? Mbona jamani huji kuimba? Mbona huji kwenye mazoezi ya kwaya? Umeenda wapi? Mbona hatukuoni? Ah, jamani mtoto. Jamani mbona huji kanisani? Mtoto, jamani mtoto. Sina mtu wa kumwachia mtoto. Jamani mtoto wangu ni mdogo. Mtoto akawa mtoto, sababu zikawa sababu. Wapendwa, nimekuja kuambia kwamba zile baraka anazotupatia Bwana hazipaswi kutuweka mbali na Mungu. Kama Mungu amekubariki, ina maana kwamba Mungu anazidi kukusogeza karibu na yeye. Kama umepata kazi, hiyo kazi iwe ya kumtukuza Mungu. Haleluya. Kama Mungu amekupa mji, umeolewa wewe mama, huo mji huo wa kumtukuza Mungu na kumsifu na kumuinua Bwana. Haleluya. Kama si hivyo, basi Mungu atasimamisha baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Kama unajiongoza unavyotaka, basi Mungu atafunga hizo baraka. Na je, utafurahi? Bwana Yesu asifiwe. Jamani mtoto, sina mtu wa kumwachia mtoto. Unajua mtoto wangu ni mchanga. Unajua mtoto, mtoto, mtoto akawa mtoto. Haleluya. Mungu akasema, oh, kumbe mtoto amekuja kukutenga na mimi. Kumbe ulikuwa unakuja kwa sababu ya mtoto. Kwa hiyo mtoto amepatikana, sababu za maombi zimeisha. Huoni tena sababu ya kuomba, huoni tena sababu ya kutoa sadaka, maana ulikuwa unatoa ili umpate mtoto. Jamani, tumpende kwanza Mungu, tumheshimu, tuenende katika njia zake, ndipo atafungua zile baraka na zitatufanya tuzidi kumheshimu Mungu. Haleluya.